Gani haya mapinduzi ambayo tumetoka kuyatizama muda si mrefu?
Unajua filamu ziko za aina nyingi sana. Kuna filamu za kivita, kuna masayansi kama ambayo tumeona, kuna drama ambazo tumekuwa tukifanya sisi, kuna comedy na nyingine zote. Kwa hiyo inategemea ni aina gani ya filamu unazungumzia. Lakini ukizungumzia filamu zile za kisayansi, hii ni filamu ya kwanza, haijawahi kutengenezwa. Kwa hiyo ni soko jipya ambalo mwenzetu ameliona na ameamua kulifanya.
Baba, wewe unafikiri kilichokuwa kinasababisha sana tunashindwa kufanya filamu za design hii ni uwekezaji au teknolojia kuwa haijafika nchini kwetu?
Ni uamuzi na kupenda. Ni sawa na mtu wa, unajua hizi sinema kama nilivyokuambia mwanzo ziko za aina tofauti. Kuna thriller za kutisha, si ndio? Kuna mtu mwingine atakuja hapa na za kutisha kama yale ma wrong turn, si ndio? Kuna mwingine atakuja na za kichawi mwanzo mwisho. Kuna mwingine atakuja na drama ambazo sisi tunazifanya kila siku, na hizi zingine za science kama ambavyo nimesema. Kwa hiyo ni uamuzi na ni namna ambavyo wewe unafikiri unaweza, unapenda kufanya movie za namna gani. Sasa sana comedian umwambie afanye drama, sio eneo lake. Kwa hiyo it depend na unataka kufanya movie za namna gani.
Sawa, hii imetuleta hapa Mlimani City kwa sababu ni ya kwanza kwa Tanzania na Afrika Mashariki na huenda hata kwa Afrika. Tunaliona soko letu likiendelea kuwa kubwa. Sasa soko letu la filamu hizi nyingine ambazo ni za drama, tuachane na hii. Wewe unahisi kwa namna nyingine ipo siku utakuja kuzindua filamu ambayo inahusu drama tu kama hivi ambavyo tumefanya leo?
Mbona nimeshazindua za drama ambayo tumezindua sana. Ndio. Za drama tumeshazindua ni nyingi. Sema hizi za science namna hii ndio tulikuwa hatujawahi kufanya. Sawa, ambazo sasa hizi namna yake ya kutengenezwa post production kule kwenye maeditor ndio inafanywa sana. Umenielewa? Ni technology, ni aina nyingine ya filamu ambazo nazo zina wapenzi pia wengi tu wa kutosha. Kwa hiyo kitu ambacho labda kizuri cha kusema ni kwamba ni aina ya filamu ambazo tulikuwa hatujazifanya, mwenzetu amefanya, amefanikiwa, amefanya vizuri.
Baba, unafikiri tumechelewa au huu ni wakati sahihi kuanza kufanya filamu za design hii?
Hatujachelewa. Kwa nini tunasema tumechelewa? Hatujachelewa na ni wakati wake nafikiri, kwa sababu hata huko duniani masinema kama haya kwa sasa ndio yapo pia. Kwa hiyo hatujachelewa, ni wakati sahihi. Ni wakati sahihi na watu ambao wanapenda na wanaweza kufanya hizo filamu ni wakati sahihi nao kujaribu kuzifanya. Ni filamu ambazo pia zinachukua muda mrefu sana kutengeneza, unajua. Umeona eh? Kama yeye alivyosema, anasema imechukua karibu miaka mitatu minne. Ni filamu ambayo inachukua muda mrefu sana kutengeneza. Kwa hiyo zote zinatakiwa zifanywe. Drama zetu zinatakiwa zifanywe, watu wa vichekesho, comedy wanatakiwa wafanye, watu watakao kuja kufanya thriller za kutisha nao wanatakiwa kufanya. Tunatakiwa tuwe na variety ili mlaji akiangalia achague ambayo ni favorite kwake.